Ujue baba peke yake ndiye anasema ukweli, akisema atafufua uchumi wa Mombasa, akisema kazi zitarudi na zitaongezeka. Anaelezea ukweli, sababu akipambana na ufisadi, hayo yote itawezekana. Na unaelewa maisha yake yote amepigania haki zako na hachoki. Kila wakati anaendelea kupigania haki. Tumekuwa na yeye kwa upinzani, tumekuwa na yeye kwa serikali. Hii mabarabara yote kuu umeona ni yeye alianzisha akiwa kwa wizara ya barabara hizo siku za Kibaki, akatambulika Afrika nzima mpaka wa leo yeye ndiye mkuu wa infrastructure wa kuadvise African Union. Uliza wale wengine wanakuja, kazi gani wamefanya ya kutambulika hata kwa kijiji yao. Kama kila mahali unapitia ni duru ya uporaji, wewe utapeana ahadi na hakuna kazi itafanyika. Pesa ikiporwa hakuna kazi. Tumesikizana? Kwa hivyo kama unataka uchumi ufufuke, chagua Baba Raila Amolo Odinga. Ya mwisho, ni nani unaweza amini akikuambia atatetea haki zako? Ni nani unaweza amini akikwambia atachunga rasilimali yako? Usije ukachagua mtu ambaye kwa tabia yake amekuonyesha hawezi kusimama na wewe. Na vile Sabina amesema, zote wale tulitamani kuwa madeputy tuko nyuma ya baba. Yule atakayechagua, sisi tutaendelea na kazi, hakuna mtu atatoroka, sababu sio masilahi yetu, ni masilahi ya wananchi.